Naomba tusimame kwa ajili ya kutoa hii ahadi ya uadilifu. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia kiwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Mathew Edward Mkingule naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu na taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora, usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Nawashukuruni, naomba mkae kwa ajili ya kuweka saini.
Mheshimiwa Rais, baada ya utaratibu huo wa kiapo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kauli fupi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika hafla hii leo, ikiwemo viongozi ambao wamepata fursa ya kuapishwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nichukue fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwako kwa kuendelea kuimarisha vyombo vyetu vya usalama vilivyopo ndani ya Wizara yetu ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ikiwemo Jeshi la Polisi, kupitia hatua mbalimbali, ikiwemo hatua hii ambayo umechukua leo ya kufanya mabadiliko ya uongozi wa juu wa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, baada ya shukurani hizo, naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza waapishwa wote. Lakini nianze kumpongeza Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi ambaye leo hii umemwapisha na kumteua Inspekta Camillus Wambura kwa jinsi ambavyo umempa imani kubwa sana ya kuweza kumteua kuwa kiongozi mkuu wa chombo muhimu sana, chombo hiki ambacho kina majukumu ya kusimamia usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Rais, pia nimpe pongezi pili Camillus Wambura, nampongeza kwa kuweza kuteuliwa katika kipindi hiki. Namuona kama vile ni miongoni mwa IGP ambao wana bahati kubwa sana kuweza kuteuliwa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Na niendelee kusema mbele yako Mheshimiwa Rais kwake kwamba ana nafasi ya kuweza kutumia fursa hiyo ya chini ya uongozi wako kuweza kuacha legacy kubwa sana katika kipindi cha uongozi wake, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wewe umeonyesha njia kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unavisaidia vyombo vyako hususan jeshi la polisi, na moja katika jambo kubwa sana ambalo umelifanya ni kufanya maboresho makubwa sana ya vyombo vyetu hivi ikiwemo jeshi la polisi, kiasi kuweka mwangaza mkubwa sana mbele wa mabadiliko makubwa ya vyombo ya chombo hichi cha jeshi la polisi na vyombo vingine. Imani yangu kabisa kwamba katika kipindi cha uongozi wa IGP Wambura na kwa ushirikiano ambao sisi uliotupa dhamana mbalimbali tutakaompatia na chini ya uongozi wako wewe mwenyewe, tunaelekea kuwa na jeshi la polisi ama vyombo vya usalama vitakavyokuwa bora, vitakavyokuwa vya kisasa na vitakavyotoa huduma bora zaidi kwa wananchi, na hivyo basi kuongeza imani kubwa ya wananchi dhidi ya vyombo vyao. Kwa Mheshimiwa Rais, yangu alikuwa ni kutoa shukurani kwako kwa maamuzi yako na hatua ambazo unaendelea kuchukua, lakini pili ni pongezi na changamoto ambazo nilikuwa nataka nipatie IGP mpya. Mwisho Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwapongeza wateule wengine wote ambao wamewateua leo, wakiwemo aliyekuwa IGP Balozi Simon Sirro kwa imani ambayo wamekuwa naye kwake kwa kumteua kwa balozi. Mheshimiwa Rais, baada ya fursa hiyo nakushukuru sana. Asante sana kwa nafasi ya kuweza kusema machache.
Shukran sana Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani.